Kwanza ni mtu mcheshi, mtu ambaye yupo karibu na watu, mtu ambaye anaijua kazi yake na kuifanya vizuri. Nimemfahamu kama ni mtu pia anasupport kazi za vijana, unajua anasupport kazi za vijana. Hata kazi yangu alikuwa anaicheza kwenye kipindi chao cha Jahazi. Naweza kusema ni mtu ambaye ni mcheshi na yupo tofauti kwa sababu pia alikuwa na sauti ya tofauti. Kwa naweza kusema tutaimisi sauti yake kiukweli, na naweza kusema alikuwa anafanya kazi yake perfect, unaelewa? Alikuwa anafanya matangazo makubwa makubwa, unajua, so ni mtu mkongwe ambaye amefanya kazi nyingi na watu wengi na kampuni nyingi. So kiukweli naweza kusema kwenye tasnia ya habari tumepoteza mtu muhimu sana, na familia yake pia imepoteza mtu muhimu zaidi.
Licha ya kuwa alikuwa na sapoti kazi zako kimziki, labda unaweza kumtofautishaje kati ya Ephraim Kibonde na watangazaji wengine wa Clouds Media?
Mi naona kiukweli anafanya vizuri, anafanya vizuri na sauti yake ni ya tofauti, kwa sababu sauti yake haifanani na mtu mwingine. Nadhani hiyo ni tofauti yake kubwa.